Ya, inakuwaje kwaje bwana? Wanasema mambo imechemka na ni kweli mambo imechemka. Karibu kwa Super Trends, place ambayo wanaangalia what's trending pale on social media na zileta hapa right here. Lakini kumbuka kwamba unaweza kusubscribe right now. Make sure una subscribe ili upate everything ambayo nitakuwa naweka right here ndani ya channel ya Tedd Agwa. That's my name. Na nikicheki hapa among the stories ambazo zimekuwa zikitrend pale kwenye social media, both TZ na hapa 254 Kenya. Na nikiwa Nairobi ninaweza kuangalia everything ambayo ina happen na najua kabisa vitu vya kukuletea. Sasa umeona lately hapa tangu juzi, not even juzi, after Alikiba na Marioo kutoa ngoma yao mpya ya Sumu, Jux and Diamond kutoa yao ya Enjoy. Sasa hizi ngoma zilianza kushindanishwa, lakini hapo katikati ikatokea vita ya maneno nini nini, wanarushiana maneno pale, nani ndo nani. Diamond anasema wakina Marioo, Alikiba hawawezi kumtoa trending mpaka 2024 January, hiyo ni next year. Lakini upande wa pili pia wanajibu, wanasema sisi hatuko kutafuta trending, tuko kutoa ngoma kali, ngoma ambayo inaenda, si ndio? Sasa imekuwa ni vuta ni kuvute maneno pale kwenye social media ambayo of course wengi wetu tuna view kama ni ile hali tu, hali ya kuchangamsha game, kufanya game ichangamke, watu waongee pale social media, watu at the end of the day waende pale wa stream muziki, wa watch ni nini, wasanii wa make money, wapate shows and all that. Na that's why hata hapa Kenya somebody like Bahati alisuggest kitu kaa hiyo ifanyike Kenya, wasanii wa collaborate, washirikiane the way wakina Diamond huko wanafanya. Sasa hapa story ambayo iko hapa ni kwamba after hizo kuendelea kati ya wakina, sasa nasema team Diamond, team Alikiba, si ndio? Wakaendelea na hizo hizo kuvutana kwenye mitandao. Juzi tu hapa sasa ndio ikawa ikafika pale juu zaidi, level lingine zaidi, ambapo Diamond alimuita Alikiba majina fulani fulani hivi, na naweza nikasoma by the way, naweza nikakusomea hapa alichoandika Diamond. Aya, Diamond aliandika hivi: asa we Malkia, we umewekeza kwenye production gani? Sasa hii ni after Alikiba kumwambia nini, I invest kwenye production ya ngoma, audio nini. Sasa anamuita Alikiba Malkia, na unajua Alikiba anaitwa mfalme. Sasa hiyo ni vita tu kumchokonoa. Akaendelea na kusema kwamba wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20, audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakwambii ukweli, wanakudanganya. Na ndio maana nimekukuta kwenye muziki na nimekupita kila kitu, kimauzo, kituzo, kifollowers, kisubscribers, kiviewers, listeners, kibei za show, kimaendeleo, yani amemshinda kila kitu. Sasa Diamond anajikweza hivyo, yani kujipiga kifua, unaget? Na kitu ambacho sasa ilikuja ikaharibu ni pale ambapo Diamond alienda personal kifamilia, akamtaja hapo wife wa Alikiba, Amina, akasema kama unataka kujua shughuli yangu kamuulize Amina. So me I don't know Diamond alikuwa anafanya hii intentionally ama kuna something hatujui, ni yeye pekee anaweza kajibu that one. Lakini sasa wife Alikiba sasa amekuja kwenye social media, Insta stories, akamchana vibaya sana Diamond, akamwambia hivi: it's absurd, malicious and ultimately weird to involve innocent humans in conflicts or grudges. I condemn high level of disrespect on women. Akaendelea kusema kwamba without feelings of respect, what is there to distinguish men from beasts? Akamaliza hivyo, human decency is inviolable. Hiyo ndio ilikuwa ni response yake kwa Diamond via Instagram stories. Sijui uko na maoni gani about all these, yani hizi scandals nini nini. Do you think kwamba zinasaidia ama zinabomoa? Zinasaidia industry na inafaa tuendelee nazo ama vipi? Unaweza kuniambia wewe. Lakini hii hapa ni channel ya Tedd Agwa, endelea kusubscribe hivyo hivyo, tufike hivyo hivyo, tunasonga 1K, tusonge mbele 5, 10, hivyo hivyo, si ndio? Bye bye for now.